Hi, this time it's your teacher, I'm Teacher Othman. Alright, today's lesson, this one is verb to be in the present perfect tense. Right. Tuko katika mwendelezo wa topic ya verb to be. Verb to be ni tendo la kuwepo. Hii topic huwa inahusiana na jinsi ya kusema kuwepo, inahusiana na jinsi ya kusema kuwepo katika lugha ya Kiingereza. Ina nyakati nne, ina present. Present ni wakati uliopo, huwa inaleta maana nipo, right? Ina past tense, wakati uliopita. Tulikishakusha pia angalia jinsi ya kusema nilikuwepo, right? And future tense, the previous lesson was a future tense, wakati ujao tuliangalia jinsi ya kusema nitakuwepo. Alright, so this one is the last tense in our topic, verb to be. Ni tense yetu ya mwisho katika topic yetu ya verb to be. So today this one is in the present perfect tense, katika wakati uliopo mtimilifu, huwa inaleta maana jinsi ya kusema nimekuwepo, right? The previous lesson tuliangalia jinsi ya kusema nitakuwepo. Today tunaangalia jinsi ya kusema nimekuwepo. Nimekuwepo hapa, amekuwepo mjini, amekuwepo pamoja na familia yake kwa muda mrefu. So kama unataka kujua jinsi ya kusema nimekuwepo, amekuwepo na maswali yake, je, umekuwepo? Je, amekuwepo? Let's dive and listen. Verb to be in the present perfect tense, katika wakati uliopo mtimilifu. Positive form, mfumo wa kawaida, sentensi za kawaida, right? Tutakuja kuangalia negative sentence au mfumo wa kukanusha. Right, this one is statement form, mfumo wa maelezo, and this one is a question form, mfumo wa maswali. So today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema nimekuwepo, amekuwepo, kimekuwepo. Nimekuwepo kazini, amekuwepo hapa, amekuwepo pamoja na familia yake, amekuwepo peke yake hapa kwa muda mrefu, tumekuwepo pamoja nao kwa muda mrefu. So kama unataka kujua jinsi ya kusema nimekuwepo, amekuwepo, kimekuwepo, use this. We start with the personal noun. So now huwa tunaanza na jina au kiwakilishi. I, you, we and they we used with the word have. He, she and it we used with the word has. Then word been. After word been we take or we put a place here, right? Tutatumia I, you na they, tunatumia na have. He, she na it tunatumia na has. Then tunaweka pale neno little been. I have been, we have been, they have been, he has been, she has been, it has been, right? Ili sasa ikamilike jinsi ya kusema nimekuwepo, akisha mbele unaweka place, right? Eka eneo. I have been here, hapa. I've been at school, nimekuwepo shuleni. I've been in Nairobi, nimekuwepo Nairobi. So kuna kanuni ya kutaja maeneo kama miji, mikoa, mataifa au ndani. We start with the word in. We start with the word in. In Tabora, in Kigoma, inside, na ndani pia tuna start word in. In Nairobi, in Kenya, right? Kama maeneo yote tutaanza na neno at. At bus stop, kituo cha basi, at bus stand, right? Start with the word at, right? At school, at home, at work, at hospital. So I, you in a they we use with the word have, she and it we use with the word has, and then been, after word been we put here place. Lakini miji, mikoa, mataifa ndani we start with the word in. Katika maeneo yote tuna start with the word at. Tuna contraction. Start na contraction. Contraction ni ufupisho ambao native wanatumia sana. Ukitumia contraction utakuwa mzuri katika kuongea, you speak naturally like a native speaker, right? Na contraction zenyewe zinafanyika kwa kuondosha these word. These word are removed, right? These word are removed. Maneno yanaondoshwa. These word are removed, and then we put apostrophe here. The sound ambayo inapatikana mwishoni ni v, s, v, z, v, z. I've, you've, we've, they've, his, she's, its, right? I've, you've, we've, they've, his, she's, its, right? I've been, we've been, they've been, he's been, she's been, it's been. Eka mbele place. I've been at school, nimekuwepo shuleni. They've been with their family, wamekuwa pamoja na familia yao. She's been here for a long time, amekuwepo hapa kwa muda mrefu. It's been inside, kimekuwepo ndani for 3 days, kimekuwepo ndani kwa siku 3. So hivyo ndivyo jinsi ya kusema nimekuwepo katika mfumo wa maelezo katika njia ya kawaida na contraction form katika mfumo wa contraction. So use contraction, you sound it naturally. So here this one is how to be the question, jinsi ya kutengeneza maswali.
Kama unataka kuuliza swali, je, nimekuwepo? Je, amekuwepo? Je, kimekuwepo? Je, amekuwepo ndani? Je, kimekuwepo hapa? Katika lugha ya Kiingereza, use it this way. Alright, we start with the word have or has. I, we, they, we start with the word have. He, she, and it, we start with the word has. Then word been. After word been, we put here place. Have I been? Have you been? Have we been? Okay, have they been? Has he been? Has she been? Has it been? Put it their place. Lakini kama kawaida, miji, mikoa, mataifa au ndani, we start with the word in, right? We start with the word in. Maeneo yote tuta start, we start with the word at. Maeneo we start with the word at, right? Have you been inside? Je, umekuwepo ndani? Has he been at work? Je, amekuwepo kazini? Has she been in Nairobi for 3 years? Je, amekuwepo Nairobi kwa miaka 3? So hivyo ndivyo jinsi ya kutengeneza maswali, jinsi ya kutengeneza maelezo na maswali yake. So mpaka sasa umeshajua jinsi ya kusema nimekuwepo katika maelezo na kuuliza swali, right? So ili uweze kuwa vizuri, kuweze kuwa mwandishi mzuri na mwongeaji, kisha unafanya mazoezi. Mazoezi yako ya aina tatu. Ya kwanza ni kuandika sentensi, ya pili ni ku think in English kupitia mfumo huo ambao umepata kwa sasa hivi, right? Na njia ya tatu ni kutafuta watu kuzungumza nao. So now let's look examples. Number one, I have been, we say I've. I have, we contract, we say I've. I've been here for 2 months. Nimekuwepo hapa kwa miezi miwili. The question, have you been here for long? Je, umekuwepo hapa kwa muda mrefu? For long means kwa muda mrefu. Je, umekuwepo hapa kwa muda mrefu? The answer, yes, I have. We contract, we say yes, I've, right? No, I have not. Hapana, sijakuwepo hapa kwa muda mrefu. Yes, I have. Ndiyo, nimekuwepo hapa kwa muda mrefu. No, I have not. Hapana, sijakuwepo hapa kwa muda mrefu. The responses always are in English and short. Majibu kwa Kiingereza siku zote yanakuwa kwa ufupi. So kama swali litakuja, have you been here for long? Je, umekuwepo hapa kwa muda mrefu? Has he been here for long? Je, amekuwepo hapa kwa muda mrefu? Kama utakujibu ndio, amekuwepo hapa kwa muda mrefu, tutaanza na word yes. Yes, I have, right? Have you been here for long? Yes, I have. Contraction, have. Yes, I have. We contract, we say yes, have. Have you been here for long? Yes, have. Has he been here for long? Yes, she's. She has, yes, she's. Right? Tutaishia katika have or has. Has it been here has it been inside for 3 days? Yes, it's. Right? Lakini kama tunakataa tutaanza na word no, tutaongeza not. No, I have not. No, she has not. No, it has not. Has it been here for 3 days? No, she has not. Hapana, hajakuwepo hapa kwa siku tatu. Yes, she has. No, she has not. Have you been here for long? Yes, I have. No, I have not. Right? So more examples. Have you been here for long? Yes, I have. No, I have not. Right. Number two, the last one. Their motorcycle has been in my room for 3 days. Boda boda lao limekuwa ndani ya chumba changu kwa siku tatu. Right? Boda boda, pikipiki au boda boda. Yes, motorcycle, boda boda au pikipiki. The question, for how long has it been in your room? This one is question. For how long has it been in your room? Je, kwa muda gani limekuwepo ndani ya chumba chako? It imesimamia motorcycle, right? For how long has it been in your room? Kwa muda gani limekuwepo ndani ya chumba chako? Been here for one day. Imekuwepo hapa kwa siku moja. But we contract it has, we say it's. It's. Contract, we contract here, put person. So it's been here for one day. Imekuwepo hapa kwa siku moja. Another question, has it been here for one day? Imekuwepo hapa kwa siku moja. Yes, it has. Yes, it has. We contract, we say yes, it's. Ndio, limekuwepo hapa kwa siku moja. No, it has not. Hapana, haikuwa hapa kwa siku moja. So that's for today. This is how we say, this is how we write, and this is how we speak. So practice, you know how to speak. All right. As I told you, practice zipo za aina tatu. The first one is writing down your own sentence. Andika sentences zako binafsi. The second type of practicing is speaking by yourself. The third type of practicing, finding people to speak to. Anybody, your friend, Your husband, your wife, your kid, right? Any person, just call, talk to him or her so as to improve your language by covering, by taking my words and taking your action. These my words, you're going to be perfect speaker and more fluent, right? So that's for today. Thanks a lot for being with me.